Nyanja TV habari.
Mwanafunzi wa shule ya sekondari St Mary's iliyopo manispaa ya Mpanda mkoani Katavi, Emmanuel Mashaka amefariki dunia baada ya kunywa kitu kinachosadikiwa kuwa ni kemikali ambazo zilikuwa zinapatikana katika maabara ya shule hiyo. Akizungumza mzazi wa kijana huyo alikuwa na haya ya kutueleza.
Mnamo tarehe 26 mwezi wa 5 mwaka huu, siku ya Jumapili mida ya saa 7 nilipigiwa simu kutoka shuleni anakosomea mtoto wangu marehemu Louis Emmanuel Mashaka. Nilipopigiwa simu nikaelezewa kwamba wewe ndo mzazi wa Emmanuel Mashaka, nikasema ndio. Akasema basi tafadhali fika shuleni, mtoto wako anaumwa. Basi mimi nikawa nimeondoka nikafika pale shuleni. Nilipofika pale shuleni wakanikaribisha, wakaniambia kaa pale, ngoja tukamwite mtoto wako. Basi nimekaa, baada ya muda wakawa wamemtuma mwanafunzi mwenzake kwenda kumuita mtoto. Mtoto alikaa kama dakika kama 40 hivi kuja kufika pale nilipo. Sasa alipofika alikuwa ni mtu mnyonge na akiwa ameinama chini. Basi mimi nilipomuona ndio nikawa nimemuuliza vipi? Akasema baba naumwa. Nikasema naumwa? Akasema eh. Nini kinakusumbua? Akasema usiku nimetapika kama mara tatu na saa hizi nilikuwa natapika. Na nikamwambia umetumia chakula chochote? Akasema hapana, sijatumia chakula. Basi nikawauliza walimu, wakasema sisi tumemuona tokea jana akiwa anatapika. Tukajaribu kumpa huduma ya kwanza, tukaona kama hali inaendelea, ndio maana tumeamua kukupigia ili umpeleke kwenye uchunguzi zaidi. Basi mimi nikawa nimemchukua tukaenda kwenye hospitali, kwenye dispensary ya Santa Monica iliyoko madukani. Nilipofika pale yeye alikuwa ameinama, namwambia mbona umeinama? Ananiambia naona giza mbele na kichwa kinauma sana. Basi tulipofika tukaandikisha, wakamchukua vipimo. Sasa kwa sababu alikuwa na hali ambayo ilikuwa sio rafiki, ikabidi wamwanzishie huduma ya drip za maji kama chupa tatu. Walipomwandikia zile ni hii, wakamtungikia, akaanza kutumia yale maji. Sasa baada ya hapo nimekaa, baadaye wakamemchoma sindano. Tukakaa, nikajaribu kummenyea matunda, na mama yake alikuwa amempikia viazi mviringo kumpa, alikula kidogo tu akawa ameacha. Mimi nikachukua, nilikuwa nimenunua mua, nikaumenya, nikakata vipande pande, basi akatafuna tafuna hapo, akawa amekaa. Kwa hiyo kwa ujumla siku amehangaika sana. Sasa ilipofika saa 12 asubuhi, kutokana na jinsi alivyohangaika ule usiku, ikabidi nimpeleke kwenye hospitali ya rufaa ya mkoa wetu wa Katavi. Nilipofika pale nikaanza kuandikisha kweli kwamba niende kwa madokta. Sasa kipindi nilikuwa niko pale naandikisha, simu akawa imepigwa kwa mke wangu. Baada ya simu kupigwa wakawa wanaongea. Sasa baadaye nikaona mke wangu akachukua simu akanipa, akasema ongea na hawa watu. Basi nilivyochukua wakasema baba Louis, Louis kuugua kwake Kumbe wametumia makemikali yaliyoko maabara ya shule ya St. Mary. Sasa na wametumia na wenzake walikuwa wako watatu. Kumbe waisha kumwambia madokta ili wawahi kumpa huduma. Umwambie ni mmoja ya wale wanafunzi ambaye mmoja yuko kule ICU. Wakati huo mwingine alikuwa ameshalazwa kule ndani ICU. Basi mimi pale pale nikawa nimeenda kwa madokta, nikafika nikawaambia. Walivyosikia hivyo ikabidi wakaanza kufanya haraka kumchukua na kuanza kumhudumia. Wakawa wanamtungia dripu za maji. Sasa hali ikawa inaenda inabadilika. Hospitali wakawa wamesema, tukawa tumeshauriana twende Bugando. Basi tuliposema sawa, madokta wakaanza kutuandikia cheti cha kwenda Bugando. Wakati huo wakasema ngoja tujilizishe kama hajaharibika ndani, kwa maana ya maini na mapafu, ili tuone tukupe kama ni mtungi wa oksijeni, maana kama ni namna kupumua kwa tabu au namna gani. Kwa hiyo walivyompima wakaniletea majibu, wakasema huyu bado ana hali nzuri, maini bado hajaharibika, kwa hiyo inatakiwa muende.
Mnamo tarehe 25 mwezi wa 5 2024 saa 5 katika shule ya sekondari St. Mary's iliyopo manispaa Mpanda mkoa wa Katavi ilitokea tukio la wanafunzi watatu wa shule hiyo ambao ni mmojawapo anaitwa Evangelist Deodatus Leo miaka 20, wa pili Linus Louis Emmanuel miaka 17 na watatu Anastasia Zakayo Sagai miaka 17, wakiwa wanafunzi wa kidato cha 4 katika shule hiyo. Walikunywa kemikali inayodhaniwa kuwa ni ethanol. Siku ya tukio majira tajwa hapo juu, wanafunzi hao walikuwa wakifanya usafi katika maabara katika chumba ambacho wanachojifunzia masomo ya sayansi, wakiwa wanasimamiwa na mwalimu ambaye anaitwa John Mtafya. Mwalimu na wanafunzi hao wakiendelea na usafi. Mwalimu aliwaacha pale wanafunzi hao wakiendelea kufanya usafi katika chumba kile. Lakini hao wanafunzi waliamua kufungua chumba ambacho kinachohifadhiwa kemikali hiyo aina ya ethanol. Walivyoenda wakachukua hiyo kemikali, wakasema kwamba ngoja tuanze tutesti hiki kinywaji. Kwa hiyo wakawa wametesti wale wanafunzi wawili, baadaye wakamuita mwenzao wakamwambia njoo na wewe utesti. Yule mwenzao mmoja ambaye Anastasia, yeye alilamba tu kidogo. Baada ya hapo usafi kumaliza, mwalimu akaja akafunga chumba na wale wanafunzi wakaendelea na masomo yao darasani. Lakini baada ya hapo kuwa darasani, huyu Louis Emmanuel yeye alianza kulalamika tumbo likiwa linamuuma. Baadaye akamwambia wenzake ngoja niende bwenini nikalale, najisikia vibaya. Kwa hiyo huyo mwanafunzi Lius alienda bwenini na hao wanafunzi wa kutoa taarifa kokote walikaa kimya. Huyu mtoto baada ya kuona tumbo linamuuma, kesho yake akamwambia matroni, matroni, jana tulikunywa kemikali. Matroni akaona yule mtoto ana hali mbaya, akawapigia wazazi wake.
Pole nyingi sana kwa ndugu, jamaa na marafiki ambao kwa namna moja ama nyingine wameguswa na msiba wa mtoto wetu Louis Mashaka Mkana. Kama serikali pia na sisi tulipokea kwa mshtuko kifo cha mtoto wetu, lakini kwa sababu wote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu na mwisho wa siku tutarudi pia kwa Mwenyezi Mungu. Na kutokana pia na msiba huu, sisi kama serikali pia tumeunda kamati ya uchunguzi, kwa sababu tunajua bado tuna shule, tunazo shule nyingine za sekondari Za serikali lakini pia na shule binafsi. Lengo la kuunda hii kamati ni kuhakikisha matukio mengine kama haya pengine yasije yakajitokeza kwenye shule zetu nyingine. Tunatambua sote tumetoka kwa Mwenyezi Mungu, na siku moja tutakufa, lakini kama serikali na sisi tumeona tunalo jukumu la kufanya, kwa sababu bado shule zinaendelea na watoto wetu bado wanaendelea kuwa mashuleni na bado wataendelea kujifunza kutumia maabara zetu na vitu vingine kama hivyo ambavyo tuliambiwa kijana wetu alikunywa hiyo kemikali ambayo baadaye kuja kusababisha mauti yake.